Watanzania walio chini hawatakuambia kuhusu fedha, watakuambia kuhusu upotevu wa fedha, ubadhirifu. Ukienda kwenye mbolea, watu hawatakuambia kuhusu mbolea, watakuambia kuhusu ubadhirifu kwenye utoaji wa pembejeo hizo. Kwa hiyo ukichukua tu mifano hiyo michache utaona kwamba kuna mambo ya kufanya ambayo yanahusiana na mambo ya kimfumo, alafu mambo ya kiuwajibikaji, alafu mambo ya utaratibu wa utawala wa kuyaendesha yale masuala kama ni administration ya pembejeo. Kuna maeneo mengine ambayo hata hawategemei fedha ya bajeti, wamejiwekea utaratibu wao wenyewe, lakini utakuta wanalia kuhusu ubadhirifu. Kwa hiyo kuna jambo hilo ambalo tunataka tutengeneze setup ya ushirika wetu, tuunde upya ushirika, tutengeneze mfumo upya wa distribution ya pembejeo, alafu baada ya hapo tuanze kupigania utoshelevu wa hivyo vitu.
Umesikika mara mbili wakati ukisoma bajeti yako ukisema kama unataka mali utaipata shambani, lakini neno jingine ambalo pia uliliweka bayana ni kwamba sasa unataka ile jembe la mkono liende makumbusho ili watu sasa watumie zana za kisasa. Haya mambo katika bajeti hii yanaweza katekelezeka?
Nakushukuru sana. Kwanza hili la kama mnataka mali mtaipata shambani, tumedhamiria kwa dhati kulitekeleza, na tunataka shughuli hii ya kilimo ifanywe na watu wenye nguvu. Ya shughuli ya kilimo isiwe shughuli ya mwisho kuifanya, kwamba mtu aseme natafuta shamba bwana, nimebakiza mwaka mmoja tu kustaafu. Yaani baada ya kuchoka ndo anatafuta shamba.
Sio wakati ana nguvu.
Sio wakati ana nguvu. Hilo ni kosa. Lakini pia sio kijana anasema sina kazi bwana, alafu wazee wake wanaenda kulima. Tunataka kazi ifanywe na wenye nguvu. Na kwa kuanzia, kwa sababu utetezi na sababu kwa vijana wengi ni kukosekana kwa mashamba, tumeongea na waziri wa ardhi, lakini na sisi ndani kwa ndani kwenye wizara tunataka mashamba yote yaliyokuwa hayatumiki, hata kama tutayatoa kwa maana tumekodisha, sio kwamba tumegawa, tunataka tu tufanyie mifano kwa kila wilaya, tutengeneze ujamaa wa vijana wanaofanya shughuli shambani, ushirika wa vijana wanaofanya kazi shambani.